Simulizi za Mwanaupwa.
Baba.
Naam. Husna.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Salama.
Za huko nyumbani kwenu?
Baba, huko sio kwema hata kidogo.
Sio kwema?
Ndiyo.
Kwa nini? Sio kwema kwenu? Kwa vipi?
Mi nataka niondoke. Nataka nirudi nikae hapa nyumbani.
Nyumbani sio kwema, unataka kurudi ukae hapa. Tulikuozesha lakini unataka kuja kufanya nini hapa?
Lakini baba, mi nimechoka, yaani nimemchoka yule mwanaume. Sitaki tena kuishi naye. Mi nataka nirudi tu nyumbani.
Basi sijakuelewa. Hutaki kuishi na mumeo?
Ndiyo baba, mi nimemchoka. Yaani sasa hivi nataka nirudi nyumbani tu nipumzike kwa kweli. Siwezi kabisa kuishi naye.
Sababu ni nini hasa? Sababu ni nini hasa ambayo inakufanya wewe useme hutaki kuishi na mume wako? Umemchoka mumeo. Yaani kosa lake nini hasa?
Yaani baba wewe acha tu, mi sitaki tu, yaani sitaki ndoa, yaani sitaki. Nataka nirudi tu nyumbani. Mi hapa nyumbani nilikuwa free, nafanya vyovyote ninavyotaka.
Katika lipi?
Yaani baba, yule mwanaume ni mvivu. Yaani hanisaidii kazi yoyote ya nyumbani. Mimi nifue, nipike, sijui nioshe vyombo, nideki, nifanye usafi ile jumba lote. Hanisaidii chochote. Yaani akirudi tu kazini anakaa, anakula, hata kutoa vyombo tu hawezi. Yaani mi kila kitu nifanye baba kweli. Mi nimechoka bwana, mi siwezi tena.
Mimi sijaelewa vizuri. Kwa hiyo unatakaje? Yaani unasema mumeo akusaidii, kwa hiyo unataka uondoke nyumbani uje uishi hapa na sisi tena.
Ndiyo, yaani mi nataka niachane naye kabisa, anipe talaka, ni kabisa nirudi nyumbani. Mi siwezi.
Kwa sababu mumeo mvivu afanye kazi za ndani.
Ndiyo, yaani baba hanisaidii chochote. Nikimwambia basi nisaidie hata kufua nguo zako tu, mimi nimechoka. Kazi za pale ndani wewe mwenyewe unaiona ile nyumba yote nisafishe, nipike, yaani kazi zote, kazi nyingi. Akirudi hata kazini basi hiyo saa 4 usiku, anisaidie hata kufua nguo zake tu, anasema amechoka. Ah, mimi nimechoka yani.
Kwa hiyo anafanya kazi, akirudi anasema amechoka. Anashindwa kukusaidia wewe mke wake,
Hanisaidii kazi yoyote ya nyumbani. Yaani mimi pale sasa ni kama mfanyakazi. Hata muda wa kutoka kwenda kwa marafiki zangu sina. Mara nioshe vyombo, nifue, nipike, basi hata anisaidie kufua nguo zake hataki. Anisaidie kufanya hata usafi hataki. Yaani baba, mimi nimechoka kwa kweli, mimi siwezi.
anafanya ibada.
Anafanya.
Kwa hiyo unataka kuondoka tu kwa sababu hiyo. Sasa mwanangu, sisi tulivyokuozesha, hatukuozesha kwenda kujaribisha ndoa. Tulikuozesha ili uende ukatulie kwa mumeo, mjenge maisha. Kwa hiyo swala la wewe kwenda kujaribisha ndoa na nini, hilo halipo. Mimi nilifikiri mumeo anakupiga, anakudhalilisha, yani hakupi mahitaji ya nyumbani na vitu kama hivyo. Kumbe vyote anavifanya kwa ukamilifu kabisa.
Tatizo lake ni uvivu baba, yaani hataki kushika chochote pale nyumbani. Mimi nachoka.
Ni kweli mwanaume anatakiwa kufanya kazi hizo na hata wakati mwingine aweze kumlipa mkewe kwa maana mtoto kwa ajili ya kumnyonyesha. Lakini hii haina maana kwamba wewe usimsaidie mumeo. Huwa anarudi mida saa ngapi?
Anarudi saa 4, kazi zake ngumu kwao, anachelewa kurudi siku zingine saa 2 akiwahi.
Kazi zake ngumu, anachelewa. Sasa kama ndio hivyo, anapata wapi huo muda wa kukusaidia wewe kufua, kupika?
Baba si akirudi pale anafua hata nguo zake tu kidogo anisaidie mwenzie.
Ni sawa, anastahili kukusaidia, lakini mke anatakiwa amhurumie mumewe. Wewe unatakiwa umhurumie mumeo. Kusaidiana kwa kwingine kweli. Lakini mwanangu, unaondoka kwa sababu mumeo anashindwa kukusaidia kupika.
Ndiyo baba, tatizo lake haelewi nikimwelekeza.
Unataka kuondoka kwa sababu anashindwa kukusaidia kufua nguo.
Mi vidole vinaniuma kila siku tu nifue.
Usipomhurumia mume wako, nani atakayemhurumia mume wako? Mwanangu, Mume wako alipokuja kukuoa hapa, aliona ameoa binti ambaye mwenye maadili mazuri, binti ambaye anaweza kusaidiana naye, manake mume na mke wanasaidiana. Mume anapooa anategemea kupata huruma kutoka kwa mkewe. Asipopata huruma kutoka kwa mkewe, kila kitu kinaharibika. Sasa kama wewe unashindwa kumhurumia mumeo, umesema mwenyewe kazi zake ngumu, anarudi kwa kuchelewa saa 4, arudi usiku kweli aanze kufua nguo zake. Hatujakataa, anatakiwa msaidiane, ndiyo. Lakini hebu nikuulize swali moja. Huu muda ambao huwa unamwambia wewe kwamba akusaidie kufua, huwa unamwambia muda gani?
Akitoka kazini.
Ametoka kazini. Kwa hiyo ametoka tu kazini, fua nguo zako, sio ndio unavyomwambia. Unashindwa kumvumilia akala, labda akatulia. Kuna nyakati zake za kumwambia mume hivyo. Unashindwa kutulia ukamwambia katika nyakati zinazofaa. Lakini hapa ulikuwa ukimtegemea mama yako anafua, anapika na nini. Eh? Alikuwa anafanya hivyo wakati wewe uko hapa. Hivi ukuona kwamba siku moja na wewe utakuja kuwa mke? Uone kwamba na wewe utakuja kuwa na watoto wako. Je, unapenda watoto wako wawe wavivu? Haupendi. Sasa kwa nini unakuwa mvivu? Uone kwamba utakuwa mama ambaye utawafundisha wanao uvivu? Mwanangu, ndoa ni uvumilivu. Na tulikwambia unapokwenda ndoa ni uvumilivu. Kwa makosa anayokufanyia mumeo ni madogo tu, wala hukutakiwa kuwa unatoka kwa vishindo unarudi nyumbani kisa ameshindwa kukusaidia. Kwa kweli mwanangu, hapo umekosea. Mhurumie mumeo. Mhurumie mumeo, naye atapata fahari kwamba ana mke mzuri. Kama hivi akupigi, anakupenda, anakupa mahitaji, anarudi mapema. Sasa tatizo nini tena? Kufua tu kukusaidia. Usikimbie ndoa kwa matatizo madogo kama haya. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo bado una mpango wa kurudi nyumbani? Mwanangu, nakutakia kila la heri. Umpata mume mwema sana wewe. Mtakiwa umshikilie, usimwache. Hizi nyingine changamoto ndogo ndogo zipo. Hakuna ndoa iliyotulia 100%. Zote zina mgogoro, zina mgogoro kwa sababu ibilisi anafanya kazi kuleta chonganishi. Umeona? Lakini watu wakiishi nje ya utaratibu hakuna migogoro mingi. Kwa sababu ibilisi ndo anapenda, kwa hiyo hachonganishi kabisa. Lakini hizi ambazo mmefunga ndoa ya halali, ibilisi anatia chokochoko. Kwa hiyo kila siku kutakuwa kuna migogoro, ili mradi mtengane, muingie kwenye zinaa. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi mambo hayo. Wenzako wanawalilia wanaume wa namna hiyo hawapati.
Sawa baba, nimekuelewa.
Msalimie mkwe wangu, mwambie namkumbuka sana, nitakuja kumuona.
Sawa baba, asante.
Kila la heri.
Aya, msalimie mama.
Zitafika, amekwenda sokoni huko.
Aya.
Ndoa hizi. Sasa unataka afue, apike, afanye nini? Bwana wewe. Utajua mwenyewe.